Manugu kumetokea version yao ya manugu na manugu wazungu zinajiita sijui proboscis monkeys, na juu ni za wazungu hazina jina ya Kiswahili, so tutaziita tu manugu wazungu. Na juu nimezoea manugu zetu, naona ni kama zetu ni handsome kushinda hizi. Hizi ziko na mapua bigi. Mapua ya hizi nugu zu grow up to 10 centimeters long. Imagine saa shimo ya mapua inatoshanaje? Ama labda hata hii si mapua, ni forehead iko misplaced, ama iko na forehead kwa mapua. Either way, yu isumbue ikikula, so kila time inakula lazima iondoe mapua ndio ikule vizuri. Juu ikasahau tu inaweza tafuna mapua yake. Iko na mapua bigi, inaweza jinusia mdomo ka inanuka. Na nisaidia maboi juu mademu wanakuwaga na kamapua kadogo kiasi, na si mapua kwa maboi pekee ndio kubwa, pia tumbo. Na inasemekana nugu wazungu ndio manugu pekee zinapenda maji. Hizi manugu hobi yao ni kuswim, na si juu ya maji pekee, ziuingia hadi kindie. Kindie ni kuswim underwater. Hiyo ni tamu ya wase walikuwa wanaenda kuswim kware. Na hata kama zinapenda maji, nugu ni nugu, bado ziujikuna. Nugu wazungu zina prefer tree house. Zinasema kulala kwa mti kuna baridi kushinda kwa tree house. Ni kazi iko na choice. Na hii version ya manugu inadai juu kazi ya madem ni kuchunga watoi na kwenda kutafuta food. Kazi ya maboi ni kukaa gedhugu, una relax, unagoja siku yenye watavamiwa, na wakivamiwa unapiga nduru tu. Ni hivyo. Ndio hii nugu madhe ikinyonyesha. Na mtoi ni mweusi, so kuna mzungu alichezwa. Na after mwaka moja huyo mtoi aushinda na mokoro wake, afai kwenda mbali na mokoro wake. Akishakuwa mbigi, mademu hubaki kwao. So ka unataka dem unaenda unaishi kwao. Ama hizi manugu ni Wahindi, si wazungu. Boy na yeye the moment tu kitambi imeanza kutokea ama mapua imeanza kuwa bigi, inaenda ina form troop yake. Na hizi manugu zinaisha polepole, zinaenda extinct. Ni juu ya hawa watu wa makaa. So mi nikaulizwa, naweza sema tupunguzeni history ya deforestation, tuipunguze kabisa, tuache kuumiza hizi manugu wazungu. Juu hizi manugu zikikuwa mingi, next time mzungu akikuita nugu hii comfortably, unaweza mwambia pia wewe